Haleluya, ndugu watazamaji mnaotufuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka Gilgali. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgali. Naomba niwasalimu nyote katika jina takatifu la Yesu. Na jua kwamba Mungu wa mbinguni ametuandalia kitu chema tena katika asubuhi ya leo, na kuna jambo jema nataka kusema na maisha yetu. Na mimi naomba niweze kusoma maandiko katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu mkuu, wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa. Lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale ikaitwa En-Hakore, napo pa katika Lehi hata hivi leo. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema umeweza makubwa, usishindwe na madogo. Umeweza makubwa au umeshinda mambo makubwa, usishindwe na mambo madogo. Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe huu kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu Samsoni anawakilisha jambo ambalo linatupata sisi wengi katika maisha yetu ya imani na katika maisha ya kawaida tunayoishi, kwamba amepiga watu 1000 Wafilisti waliohitimu mafunzo, waliosomea kuwa maaskari, na yeye amewapiga kwa Roho wa Mungu, si kwa mfupa wa taya ya punda, kwa Roho wa Mungu. Maana Biblia inasema walipokuwa wamemwona walipiga kelele, walipokutana naye Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu juu yake, kamba alizokuwa amefungwa kwazo zikakatika kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, vile vifungo vyote vikaanguka mkononi mwake. Kwa hiyo alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyemwijilia kwa nguvu, akampa ushindi mkubwa juu ya mambo makubwa, juu ya wanajeshi, juu ya jeshi kubwa sana la Wafilisti, kwa kutumia taya, mfupa wa taya la punda. Akapiga watu kwa wakati huo, wakaanguka wameuawa maaskari wa Kifilisti 1000. Bila shaka waliosalia walikimbia. Naye alipokwisha kufanya vita hiyo kubwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, baadaye akaona kiu, halafu kiu ya maji. Na baada ya kuona kiu ya maji, akaelekea kuchoka na kukata tamaa, akasema hii itaniua. Na akamwambia Mungu, umetenda wokovu mkuu namna hii, halafu mimi nataka kufa kwa kiu na nianguke tena katika mikono ya hawa Wafilisti wasiotahiriwa. Mungu akamsaidia, akatengeneza Maji kutoka kwenye shimo, maji yakabubujika mengi, akanywa na nguvu zikamrudia, au kwa lugha nyingine uhai ukamrudia. Jambo kama hili linatokea kwa maisha yetu ya kiroho na hata maisha ya siku kwa siku tunayoishi, kwamba tunaweza kukabiliana na mambo makubwa katika nyakati ambazo imani yetu katika Mungu ni kubwa. Roho wa Mungu anatusaidia kushinda majaribu makubwa mengi makubwa. Wengi wetu kabla hatujamwamini Yesu, Roho wa Mungu alipokutana nasi akatushuhudia kwa habari za kumgeukia Mungu. Tulikuwa majambazi, tukashinda ujambazi. Tulikuwa walevi, tukashinda ulevi. Tulikuwa washarati na makahaba, tukashinda kabisa uasherati. Na wakati huo watu wengi waliokuwa karibu nasi walijaribu kwa namna zozote kututega tuanguke dhambini, tuanguke tena kwenye uasherati, kwenye ujambazi, kwenye ulevi na dhambi nyingi za kila namna na matendo makubwa maovu tuliokuwa tukiyaishi katika miaka hiyo yote. Na si hivyo tu, katika kuamini kwetu tumekabiliana na majaribu mengi makubwa, mengi makubwa ambayo tuliyashinda wakati wa mwanzo. Wengine kama maandiko yanenavyo, walikubali hata kutengwa na jamaa zao, lakini hawakuiacha imani. Wengine walifukuzwa katika majumba yao, hawakuiacha imani. Wengine hata kazi walizokuwa wanazifanya walizikosa, hawakuiacha imani. Wengine mapato makubwa waliokuwa wanayapata kwa njia zisizo haki za rushwa na ubadhirifu wa namna mbalimbali katika maeneo yao ya kazi, waliziacha wakageukia njia za uaminifu, na hali yao ya maisha ikashuka kabisa, viwango vyao vya kiuchumi vikashuka kabisa. Lakini hata hivyo walimfurahia Bwana, hakuna aliyeiacha imani. Wengine wakaitwa na Mungu kwenda kwenye kazi yake, wakaacha nafasi walizokuwa nazo kubwa kwa imani, wakiamini Bwana aweza kuwatunza. Hata hivyo hawakuiacha imani. Maandiko yana mashahidi wengi, na sisi katika ulimwengu wa sasa tunao mashahidi wengi. Hata kama Biblia ingekuwa inaandikwa, pengine tungepata watu wanaweza kusimama kama mashahidi wa imani, na wengine wameifia imani katika viwango vya mapito magumu na makubwa, lakini hawakuiacha imani. Baada ya siku kuendelea nyingi, kunafika nyakati safari imeendelea, tunafika mahali tunakuwa wazoefu wa maisha ya imani hii na wazoefu wa maisha ya wokovu na maisha ya kuishi katika Roho Mtakatifu, kiwango kwamba hatumsikilizi tena Roho Mtakatifu kama kwanza, wala imani yetu haitiwi nguvu tena na Roho Mtakatifu kama kwanza. Tunatiwa nguvu na uzoefu wetu, tunakuwa kama wajuzi wanaojua hili na lile, na tunalifanya katika hali ya ujuzi na uzoefu, wala si katika hali ya nguvu zitokazo juu ambazo tunazitegemea kwa upya siku baada ya siku. Matokeo yake, mambo madogo yanayofanana na glasi ya maji, kiu, yanatushinda. Tunawaza sasa kuacha wokovu, si kwa mambo makubwa, lakini kwa sababu tumekosa fedha kidogo za mahitaji tu ya chakula ya kila siku. Wengine tunaanza kupotoka na kuanza kurudi kwenye njia tulizokuwa tumeshaziacha, njia zile zile za kuiba vihela kidogo kwenye maeneo yetu ya kazi, tunaanza kuzirudia tena. Hiyo ni kiu ya maji inatushinda, na tunasema tunakufa kwayo, baada ya kuwa tumeshinda mambo makubwa sana sana na tukaishi kwa imani. Baadaye mambo madogo yanatushinda. Kuna watu wanaacha huduma, walikuwa wahubiri wameacha, wala hakuna majaribu makubwa yamefanya waache. Tamaa tu ndogo ya kuona shida watu wanapopita mbele yake, mabinti wazuri au vijana wazuri wakipita mbele yake, anawatamani, anaanguka dhambini na anaharibu huduma. Lakini majaribu kama hayo aliyashinda sana miaka mwanzo ya kuamini kwake. Majaribu ya zinaa na uongo na wizi wa namna hiyo aliushinda kabisa kabisa katika miaka ya mwanzo ya kuamini kwake, na sasa hayo hayo yanamshinda. Miaka ile walikusema maneno makubwa sana, wengine walikuita umerukwa na akili, walikuita kichaa, walikuita maneno ya kila namna, lakini hukuiacha imani. Leo unaondoka kwenye kwaya kwa sababu mtu mmoja amekwambia huimbi vizuri, hilo tu, au mwalimu amekukemea kwa sababu ulichelewa kufika kwenye mazoezi. Jambo hilo peke yake limekukwaza tayari. Hata kanisani na ibadani umeshaacha kwenda. Unashindwa na jambo dogo wakati uliwahi kushinda makubwa, uliwahi kuvuka vikwazo vikubwa, uliwahi kushinda majaribu makubwa, uliwahi kushinda na kukabiliana na vita kubwa ukazishinda, ukaendelea katika imani. Lakini leo vitu vidogo vidogo vimekufanya unashindwa na imani. Kukosa mafuta kujipaka tu kumekufanya unashindwa safari ya imani. Unaanza kutafuta njia ambazo Mungu havutiwi nazo. Leo tu kuiga mitindo ya watu wengine kumekufanya unaiacha imani. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Biblia inasema Mungu akatoboa katika shimo, akatokeza maji mengi, naye akanywa. Ujumbe huu ni Mungu anatoboza maji mahali ulitaka kukata tamaa, ulitaka kuiacha imani kwa jambo si kubwa, wala halilingani na yale uliwahi kuyashinda zamani. Ulitaka kufa kiroho kwa mambo si makubwa, wakati uliwahi kushinda yaliyo makubwa. Ulitaka kuiacha familia yako na nyumba yako kwa mambo si makubwa, wakati uliwahi kushinda makubwa, na leo ulikuwa unaendelea na familia yako vizuri na ndoa yako vizuri. Leo umekata tamaa, unataka kuiacha kwa mambo ambayo si makubwa, kwa sababu Mungu wako uliacha kumwamini na uliacha kuzitegemea nguvu za Roho Mtakatifu ambazo mwanzo ndizo zilizokuwa zinakusaidia, mwanzo ndizo zilikuwa zinakuvusha. Uliacha kujaa zile nguvu za Roho Mtakatifu ambazo mwanzo ulikuwa umejaa kwa nguvu na kuweza mkubwa, ambazo huko mwanzo ndizo zilizokuwa zinakusaidia. Umeacha kutumia neno la Mungu na maombi ambao mwanzo ndivyo vilivyokuwa vinakusaidia. Leo unatumia akili zaidi pamoja na manunguniko na malalamiko zaidi. Ndio maana unashindwa leo na mambo madogo ambao mwanzo ulishinda makubwa kuliko hayo. Leo Mungu ametokeza tena maji katika shimo ili ya kwamba unywe uhuishwe tena. Ujumbe huu ni maji Mungu analeta kwa ajili yako, uhuishwe tena kwa ujumbe huu kwa jina la Yesu. Mambo madogo kuliko ya zamani uliyoyashinda yalitaka kukushinda sasa, lakini neno la leo likuhuishe tena, likufungue tena, likuinue tena kwa jina la Yesu, likurejeshe uhai tena, likurejeshe imani tena, likurejeshe matumaini mengine tena kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na Mungu akufungue, akupe nguvu za kuendelea tena. Asante Yesu. Naomba sasa nikuombee. Neema ya Mungu yaweza kukusaidia kuhuishwa maisha yako tena. Ulidhani kwamba hilo lilikuwa ni kubwa, lakini jilinganishe na yale ya zamani. Uliyashinda zamani yalikuwa makubwa, kama wanajeshi aliwashinda Samsoni, akaua 1000 miongoni mwao kwa mfupa wa tai ya punda na kwa nguvu za Roho Mtakatifu akashinda. Na baada ya kuwashinda anasema, Mungu umeshinda jambo kubwa, umetuletea wokovu mkubwa, halafu nakufa kwa maji, kwa kiu ya maji, na halafu Wafilisti hawa hawa wataniteka tena, nitaanguka mikononi mwao. Mungu akamwambia sivyo, ndiye kusaidia huko kwenye makubwa na kusaidia hata kwenye swala la maji. Mungu aliyekushindia kwa yale makubwa, yale majaribu mazito ya kwanza, anaweza kushindia hata haya sasa ambayo ni madogo kama kunywa maji. Mungu wa mbingu na nchi akutegemeze kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, watoto wako wamekusikia na kulisikia neno lako ambalo umesema nao kila mmoja kwa nafsi yake katika asubuhi ya leo. Na mimi nataka nikusihi kwa neema kuu ya mbinguni, Umjalie kila mmoja Bwana Mtakatifu kuinuka tena. Walikuwa wamechoka wainuliwe tena, waliokuwa wamekata tamaa wainuliwe tena kwa ujumbe wa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Mkono mwema wa Bwana uonekane na udhihirike, na nguvu za Mungu zimhuishe tena. Kila mmoja aamke, aliacha ibada azirudie tena, aliacha huduma airudie tena, aliacha upendo wa kwanza aurudie tena, anayetaka kukimbia kazi airudie tena, aliyetaka kukimbia ndoa airudie tena, aliyetaka kuacha watu wa Mungu kwa sababu wamemkwaza awarudie tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa sababu iko neema ambayo unaihuisha kama unavyotokeza maji katika shimo, katika Lehi. Baba, nasema asante kwa sababu umenisikia na uponyaji wako wa ndani umetokea leo katika jina la Yesu. Amen and amen.